Naam, asante sana studio. Mimi ni Jamal Hashim. Hakika nimekuwa ukimaliza jambo hili la kuja jambo lingine, na ni jambo zuri zaidi sana kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unapata yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo kwa ufasaha na kwa ufanisi zaidi. Kwa hivi sasa tunazungumzia masuala ya ukatili ambao unafanywa na watu ambao wenye albinism. Kwa hivyo naye hapa Bwana Maduhu ambaye yeye akitoka shirika la lisilokuwa la kiserikali la Under the Same Sun. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama, habari yako?
Tunazungumzia masuala ya ukatili na hasa ukatili wa watu ambao wenye ualbino.
Yeah. Watu wenye albino.
Watu wenyewe ndio ni neno ambalo ni sahihi kwa sababu wakati mwingine
Yeah, unajua ni kwamba shida kubwa tunaona ni kwamba majina ni mengi ambayo mtu anaweza ukamadress, unaweza ukamuita albino, unaweza ukamuita jina yote, mlemavu wa ngozi na unavyojua wewe, lakini kumbuka wewe ni binadamu.
Lakini hasa hasa ni neno gani ambalo ni zuri lenye staha ambalo ni sahihi kutumia?
Yeah. Asante. Ni kwamba baada ya kufanya tafiti mbalimbali ilibainika kwamba hali hii ya albinism haiko tu kwa binadamu, iko kwa mimea, iko kwa wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Sasa zamani walikuwa wanasema neno albino, sawa? Sasa ukisema neno albino ni kwamba unashindwa kutofautisha wakati gani na madresi binadamu na mnyama. Kwa hiyo kwa mtu anasema mtu mwenye albino.
Mtu mwenye mtu mwenye albino.
Mwenye, na ndio maana anasema kwa mfano mtu mwenye, anasema mtu mwenye ulemavu. Sio, wanasema sasa mtu mwenye albino.
Mwenye albino. Ah, sawa.
Kwamba unaanza kwanza na utu wake, hali yake baadaye.
Mtu Sasa Bwana Maduhu, nakushukuru sana kwa ufafanuzi huo.
Yeah. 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 Asante sana.
Sasa tunazungumzia swala la ukatili huu wa watu wenye ualbino. Unaongezeka, unapungua? Juhudi za serikali tuliziona kipindi cha mauaji yale, ukatili ambao ulikuwa ukifanywa na hasa watu
Kushambuliwa.
wakiunganisha na masuala fulani.
Yeah.
Hivi sasa unavyoona juhudi hizo ambazo zilifanywa na serikali mpaka hivi sasa ukatili mpaka nakumbuka waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda aliumia katika bunge lile ambayo wakati akinani ilikuwa akilihutubia bunge kuhusiana na ukatili ambao ulikuwa ukitokea watu wenye albinism.
Pinda. Alilia bungeni. Ukifanyika.
Ikafikia hatua akamchukua mtoto mdogo na akiishi naye mpaka hivi sasa kutokana sio mmoja, zaidi ya watoto watatu aliwachukua kama unavyosema wewe, kuona kwamba hili jambo sio sahihi kumfanyia mwenzako.
Yeah. Yeah. Sio mmoja, sio mmoja. Yeah, zaidi ya watatu alichukua. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo pale ambapo Mungu akujalia uwezo, basi hakikisha unamlinda, unamtunza na unamwendeleza zaidi.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Yeye ni kama mtu mwingine zaidi.
Kabisa.
Hivi sasa mapambano hayo, ukiangalia juhudi hizo ambazo zimefanywa na serikali tangu kipindi hicho, ukatili huu unapungua, ukoje ama unaongezeka?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza tunapozungumzia ukatili wa aidha kimwili au kuua kabisa au unajua unapozungumzia ukatili neno pana sana. Ina involve psychological torture, torture ya kisaikolojia, physical torture na sometime offensive torture yetu, maneno ya kashfa yale. Kwa jumla hii ni inaunda neno ukatili. Sasa ukiangalia miaka 11 iliyopita kwa maana ya 2008 mpaka leo 2020, tunapozungumzia 2008, 2009 mpaka na 14 hapo hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Kuna watu wengi sana wenye albino walipoteza maisha, waliuawa, wengine walikatwa viungo vyao vya mwili mbalimbali, na wengine kukimbia makazi yao kwa kuhofia usalama wao, kwenda kwenye vituo mbalimbali kuishi kule kwa sababu tu ya watu fulani fulani walikuwa na imani fulani fulani, kutaka kuwa attack na kuwalazimu kukimbia makazi yao kwenda kulinda usalama wao. Na kama tu jui ni kwamba kuna watu walitoka pale, mama hana hali ya albino, lakini ana mtoto kajifungua kama siku mbili kadogo, kuna mlazimu mama naye aondoka aende akaishi kwenye kituo ili anayeendelea kufanyaje kunyonya.
Ndio. Aende kuishi
Kwa kuna watu waliondoka hawana hali hiyo, lakini kwa sababu watoto wao walikuwa ni wadogo, nao walienda kuishi kwenye hizo center kwa sababu ya kulinda uhai wa watoto wao.
kunyonya, ndio.
Na kuna wengine walikuwa wameolewa, walikuwa ni wake za watu, wengine walikuwa ni wame za watu, lazima kukimbia familia zao na kwenda kuishi kwenye hizo center kwa sababu ya kuhofia usalama wao. Lakini kiufupi ni kwamba unapozungumzia hali hii, hata ukitumia nguvu ya dola, polisi na nini, kama hujawekeza nguvu kubwa, hujainvest kwenye Elimu, kwenye kumuelimisha mtu kwanza ajue huyu mtu ni nani, anapatikanaje, ana changamoto gani na namna ya kuzitatua, utakuja fanya kazi yote. Kwa hiyo sisi tuliamua kama kwanza kama shirika kuinvest kwa kiasi kikubwa sana kwenye kuelimisha watu.
Kujielimisha watu, ndio.
Watu kwanza wajue. Mimi sasa nikionekana mtaani, nikionekana popote kama Maduhu, mtu asiwe na wasiwasi kujua kwamba huyu Maduhu ni nani. Itakao tuwe na knowledge ya kwamba mimi na Maduhu tofauti yetu ni rangi tu, lakini wote ni Watanzania, wote ni binadamu na tunaweza kufanya kazi zozote zile kama binadamu wengine. Kwa cha kwanza tulifanya kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana kuwaelimisha wananchi. Kwanza wajue Maduhu ni nani, anapatikanaje, kwaje akapatikana Maduhu, ana changamoto gani na tutazitatuaje kama jamii. Kwa miaka 11 iliyopita naweza nikasema kwamba kwa mfano kuanzia 2017 mpaka leo 2020 hatujapokea taarifa yote ya mauaji ya mtu mwenye albino, hatujapokea taarifa yote ya vitisho au taarifa ya mtu kukatwa mkono na kadhalika. Hii inaashiria kwamba sasa watu wanaelewa, watu wanajua kwamba hawa ni akina nani, wanapatikanaje. Licha kama tofautiana kwenye variations za rangi na aina za kimaumbile, lakini wote ni Watanzania, wote ni binadamu.
Yeah. Kwa maana nyingine miaka 11 ya kuingia katika shughuli hizi za mapambano ya kuhakikisha Watanzania na watu wengine ambao si Watanzania duniani wanaelewa kwamba mtu mwenye ulemavu wa albinism ni mtu aina gani.
Kwa hiyo Yeah.
Shirika limeweza kufanya limeweza kuchangia kwa namna hiyo kwa kuweza kutoa elimu ipasavyo na kuelimisha kwa maana kwamba pameonekana pana tija, pana manufaa tangu miaka 11 hiyo ambayo mmeanza shughuli hizi.
Ya, asante sana. Kwanza lazima ujue kwamba sisi tulianza kwa modality za aina tofauti tofauti. Moja ilikuwa ni kutumia wasanii. Nakumbuka tulifanya tamasha moja la mikoa ya kanda ya Ziwa la karibia mwaka mzima inaitwa Pamoko. Tukatumia wasanii wa Bongo Movie hawa, tukatumia wasanii wa Bongo Flava, hip hop na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia tunapozungumzia miaka 11 ya shirika hili ni kwamba tumeweza kuwekeza kwa maana ya ukifanya assessment ya kawaida ni kama 70% sasa ya uelewa wa wananchi kuhusu hili kundi. Leo unaweza ukapita barabarani popote pale ukapita, hakuna mtu kukushangaa, hakuna mtu kuona kwamba na yeye imetofautiana.
Hakuna hiyo usema, hakuna.
Aona sisi wote ni binadamu wa kawaida, licha kama tunatofautiana kwenye rangi zetu na muonekano wa kimaumbile. Kwa hiyo tunapozungumzia miaka 11 ya shirika hili, unaona kabisa kwamba matokeo yanaonekana.
Sawa sawa.
Na sio tu hapo, hata kwenye nyanja ya elimu. Zamani ilikuwa wakati shirika hili linaanza kumtafuta mtu mwenye albino ambaye ana shahada ya kwanza ilikuwa ni mtiti kweli kweli kumpata. Lakini leo ukiniambia hata saa hizi niletee majina 30 ya watu wenye albino wenye shahada ya kwanza, hata ukisema wenye shahada mbili, wenye masters, ukisema PhD nitakuletea.
Ndio. Ndio. PhD. PhD wapo akina Dr.
Wapo, nitakwambia, yes, nitakwambia nusanu, nipe nusanu nikuletee.
Poss.
Naingia kwenye mfumo wangu kwa maana ya database na kuletea majina. Lakini pia tukija kwenye eneo la ajira, sisi kama shirika kwanza tuchukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya 5 ambayo bila kupesa macho wala bila kuwa mnafiki imeonyesha dhahiri shahiri kupendelea sana hili kundi.
Sawa.
Unajua watu wenye ulemavu wako aina nyingi, lakini ni ukweli kwamba sisi watu wenye ulemavu tumependelewa sana Rais Magufuli. Tulikuwa na Dr. Abdallah Possi ambaye alianza kuwa mbunge na baadaye naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu watu wenye ulemavu na sasa ni balozi kule Ujerumani. Tunaye pia Dr. Ali Possi ambaye alianza kama deputy Solicitor General na leo ni naibu katibu mkuu Wizara ya Habari na Michezo. Lakini pia bungeni tunaye pia mtu mwenye ulemavu mwingine anaitwa Stella Ikupa ambaye ni naibu waziri sasa ofisi ya waziri mkuu watu wenye ulemavu. Unaona kwamba serikali hii imewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba kundi hili nalo linapata nafasi kwenye jamii na kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi. Lakini yote hii ni matunda ya uelimishaji wa watu, kuwajengea watu uwezo kujiamini na kujiona wao. Unajua muda mwingine pia ni kwamba tunapo advocate shughuli za kuelimisha watu wengine, kuna baadhi ya watu pia wenye albino kwa mfano wamekuwa nao ni kikwazo cha wao kuwa source ya kujinyanyapaa.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwamba wanakuwa kwanza kulalamika kama tunanyanyapaa, lakini the issue is kwa mfano kwenye jamii tu unapoishi mtaani pale kunakuwa shughuli mbalimbali za kijamii za kawaida, kuna misiba, kuna shughuli tu za kawaida za hata harusi.
Wanafanya nini? Kwamba
Mtu huyu unaona hatokei, hajitokezi, yani hachangamani na jamii inayomzunguka.
Achangamana na watu.
Automatically hiyo ni self, inaitwa self discrimination. Kwa sababu gani?
Unajibagua mwenyewe.
Unaposhinda uchangamana watu wanakuogopa kwamba sasa mtu mwenyewe tukimfuata na tukimbia, mshatuletee kesi kwamba tumemtaka kumuua au kumkata mkono. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba wao pia baadhi yao wamekuwa ni tatizo la kunyanyapaa, self discrimination. Kwa hiyo unapoonesha kitu kinaitwa inferiority complex, yani dhana ya udhaifu, sio alafu unakuwa wa kwanza kutoka nje kulalamika, nimebaguliwa, nimefanya hivi, watu wanaelewi, lakini wewe hujaonesha juhudi za kuonesha uwezo wako. Mfano sisi tunavyozungumza hapa, sio naonesha uwezo, confidence, kujiamini, lakini naonesha pia ni mtu ambaye nimeenda shule.
Yeah.
Mtu akiniona nje huko ninavyozungumza hapa, Sasa kuna mtu mwingine ambaye hana ulemavu wote lakini hajawahi kufika kwenye TV, hajawahi kuonekana kwenye kioo. Maana yake nini sasa? Kwamba kumbe yes.
Bwana Madu, Kuna hali fulani tena imekuwa ukatili huu sasa hivi umesema umeisha kabisa, ama kama kuisha umepungua.
Yeah.
Lakini kuna jambo lingine limekuwa likilalamikiwa sana ni kuhusiana na tiba, matibabu pamoja na dawa mafuta yale, tunasema mafuta yale imekuwa ikilalamikiwa sana na watu wenye ulemavu wa albinism. Ni hili lina ukweli kiasi gani?
Kwanza umeuliza swala la msingi sana. Lazima wananchi wajue kwamba mojawapo ya changamoto kubwa sana ambalo kundi hili linakumbana nayo ni changamoto ya ngozi kuathirika na mionzi ya jua kirahisi. Kwa maana kwamba ngozi hii imekosa protection ya melanin minerals, chembe chembe za melanin ambazo zinafanya ngozi yako na yangu tofautiane kwenye protection, kwamba tunapotoka juani wote tunaungua, wewe unaungua mimi naungua, lakini kiwango cha kuungua kwako na mimi kinatofautiana. Wewe unaungua lakini unapata protection ya melanin, kwa hiyo ngozi yako haiathiriki moja kwa moja, ingawa unajihisi kama jua kali, unahisi kama jua linakuunguza, lakini mimi sina ile ya moja kwa moja protection. Kwa hiyo jua linapopiga, yani sana kwenye ukuta mwangu napotoka hapo napokuta na ule ukuta mwangu na bounce narudi kwangu hakuna ukuta. Kwa hiyo ile mionzi ya jua ikija na piga moja kwa moja mpaka ndani ya ngozi. Kwa moja ya changamoto kubwa ni kwamba ngozi inaathirika kirahisi na mionzi ya jua. Na ngozi hii ili iwe bora, kuna aina mbili tu za kuilinda au kuitunza. Moja ni kutumia mafuta kinga, hata sunscreen lotion. Na mafuta kinga haya yana kiwango cha kutumika, wanaita SPF, Sun Protection Factor. Lazima ianzie SPF 30 plus.
Sawa.
30, 40, 50, 60 mpaka 100. Ikiwa below ya hapo haistahili kutumika. Sasa tunapoongelea mafuta haya, mafuta ya gharama sana. Yanauzwa chupa ndogo sana ya milimita kama ya 20 hivi. Inauzwa kuanzia shilingi 60,000, 70 mpaka laki. Sasa ni kwamba jamii nyingi za watu wenye albino ni duni. Familia maskini, uwezo wao kiuchumi ni mdogo, na utafiti unaonyesha kwamba watu wengi wenye albino wamelelewa na upande wa mzazi mmoja, hasa mama. Au wengine wamelelewa na babu na bibi kabisa. Yaani wazazi walikuwa na tabia ya kushazaa na baba anakimbia. Sasa mimi sihusiki chochote, hii ni kazi ya mama. Kwa hiyo huo uduni huo unawafanya wengi kiuchumi kuwa na uwezo mdogo sana. Kwa mafuta yanauzwa kwa bei kubwa na wengi wamekuwa wakishindwa kumudu. Lakini nakumbuka hili swala ni swala la zaidi, ni swala la kisera. Mwaka 2017 serikali ilitoa tamko kwa sasa zipatikane hizi sunscreen lotion bure kwenye halmashauri zote nchini. Na leo yapo. Ukienda hospitali za mikoa hizi hospitali za rufaa zipo zinagaiwa bure. Na sasa kuna kiwanda cha kutengeneza hapa Tanzania pale KMC.
Kwa hivyo sio tatizo kumbe.
Kwa sasa hizi sio tatizo. Kwa sababu na sasa hizi tunapoongea hapa tuna screen wanaita skin cancer screening almost kila mwezi kwenye hizi ngazi mbalimbali za halmashauri. Na ninapoongea hapa kesho nitakuwa Mkuranga Kibiti kuhudhuria skin cancer ya watu wenye albino katika wilaya ya Kibiti na Mkuranga. Watu kwa jumla kama 80 wanafanyiwa ukaguzi wa ngozi zao kuona kama bado zina ubora au kuna viashiria vya kansa na kupewa tahadhari na kupewa elimu, na mimi nitakuwa pale kwa ajili ya kuwapa elimu namna gani ya kutunza ngozi zao. Lakini aina ya pili ya kutunza ngozi ni kuvaa mavazi kinga. Umeona wakati naingia pale nimekuja na kofia pale.
Ndio.
Ile kofia pana. Kwa hiyo ni moja ya nyenzo kwamba hakikisha kwamba mavazi unayovaa, shati kama hii ya mikono mirefu imefunika mwili wangu, umeona suruali ilivyo, viatu na miwani hii hii ni sunglass. Kwamba ukiwa juani, unajua watu wengi sana wanasemaga hawa watu bana haoni mchana, wanaona usiku. Dhana unajua iko wapi? Watu hawajui tu. Concept ni kwamba mchana unamwona macho yamefumba kwa sababu ya jua kali. Macho hayana uwezo wa kuhimili mionzi ya jua. Kwa muda mwingi unamuona kama kafumba. Na usiku kwa sababu hamna mionzi ya jua kabisa usiku. Sasa macho yanakuwa yanaona vizuri. Mtu anaona kumbe bana mchana haoni, anaona usiku. Kwa njia pekee ya kuziba hivyo ni kutumia sunglass kama hii na kofia yenye kingo pana. Kwa hiyo tunawapa elimu hivyo. Kwa hiyo leo tutapozungumzia hapa kwamba hata nani data zinaonyesha hizi, kwa maana utafiti unaonyesha skin cancer inapungua. Zamani nilikuwa ukienda pale Ocean Road ukuta wagonjwa wamelazwa pale 20 mpaka 30. Leo juzi nimeenda pale wako 7 tu, 7.
Imepungua sana.
Inaonyesha kwamba wanaanza watu kuelewa namna gani ya kutunza ngozi zao.
Madu, William, nakushukuru sana hakika. Mengi umetufahamisha, mengine tulikuwa tufahamu, lakini kwa uzoefu wako kukaa katika shirika hili la Under the Same Sun, hakika umeweza kutufahamisha mengi ambayo tulikuwa wengine hatufahamu.
Sun.
Na kweli kama umeweza kutoa ushuhuda kwamba matukio haya sasa ya ukatili
Yamepungua kwa asilimia, naweza kusema 90 hayapo kabisa.
kubwa, Na harakati hizi za kuhakikisha basi hata Kupunguza ugonjwa huu wa saratani ya ngozi na zenyewe zinapungua, pamoja na ugawaji wa vifaa tiba kama mafuta na vitu kama hivyo, kuwasaidia watu wenye ulemavu wa albinism imesaidia sana.
Sunscreen lotion.
Nakushukuru sana, hakika umekuwa wasaa mzuri sana.
Nashukuru sana. Labda sasa Anisi, wito wangu mmoja ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwa watu wenye albino na ulemavu mwingine wote wasiogope, wajitokeze kugombea katika ngazi mbalimbali, udiwani, ubunge, hata urais, wajitokeze, wasiogope.
Asante sana.
Asante Mimi bado.
Asante. Na utajitokeza? Bado, asante sana.
Asante.
Napumzika na kisha nitarejea tena. Hakika umekuwa wasaa mzuri sana na Madu William katika kuzungumzia masuala haya ya albinism na harakati za kupambana na ukatili wa kijinsia pamoja na mambo mengine. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena.